Leo nilisema kwamba nitazungumza masala ya kiitikadi, lakini pia nitazungumza masala ya kisheria. Narudia tena na ninakariri, haya ninayozungumza haya ni mambo yanakuhusu wewe mwanamke wa Kiislamu. Kuto kuyajua ni hasara. Usipoyajua huwezi kuyafanyia kazi. Kujua kitu ndio safari ya kufanyia kazi. Sasa katika mambo ambayo yanakuhusu wewe mwanamke ambayo hayana uniaba ni jambo la kufahamu sheria ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Na hapa leo nitazungumza sheria ambazo Allah amekuwekea wewe, baina yako wewe na yeye tu, haingii mtu wa aina yoyote. Haingii mume, haingii ndugu, haingii mzazi, wala haingii mtoto. Nitakuelekeza haya mambo, halafu wewe ukae utafakari kwa akili uliyokuwa nayo, ni ipi nafasi ya wewe kufahamu hayo mambo, kwa sababu yanakuhusu wewe kama wewe. Alafu inshallah katika wiki itakayokuja tutazungumza sasa yale mambo ambayo sasa yanakuhusu wewe na watu wengine. Tutazungumza inshallah katika wiki itakayokuja. Jambo la kwanza kabisa ni tahara. Tahara yako wewe mwanamke wa Kiislamu, unajua tahara yako? Nikizungumza tahara nakusudia mambo yafuatayo. Je, unafahamu ahkamul miyah? Hukumu za maji unazijua? Hukumu za vyombo al-aniya? Je, unafahamu adabu qada'i al-haja, adabu za kukidhi haja? Je, unafahamu masala ya udhu, vitenguzi vya udhu, masharti ya udhu, nguzo za udhu? Je, unafahamu mambo ya josho wewe? Josho la janaba, janaba ni nini? Linapatikana wakati gani? Ni mambo gani wewe ukiyafanya unakuwa una janaba? Na ni mambo gani ambayo wewe ukiyafanya janaba unakuwa hauna? Je, unajua hedhi wewe? Jambo ambalo linakuhusu wewe mwanamke peke yako wala halimuhusu mwanamme. Je, hapo ulipo kwa umri uliokuwa nao unaweza kutuelezea tofauti baina ya damu ya hedhi na damu ya uchafu? Una uwezo kutuelezea damu ya nifasi na damu ya hedhi tofauti yake ni nini? Unajua hukumu za mwanamke anapokuwa ndani ya hedhi, anatakiwa afanye nini? Ni mambo gani anatakiwa ayafanye na ni mambo gani hatakiwi kuyafanya? Unayajua hayo mambo wewe? Je, hayo mambo yanakuhusu wewe au yanamhusu nani? Wewe usipoyajua hayo mambo, wategemea utayafanyia vipi kazi? Allah na mtume wake amekufundisha au hajakufundisha? Kwa nini wewe huyajui mpaka hivi sasa? Je, swala yako waijua vizuri? Tukikuuliza nguzo za swala ni ngapi, unaweza kutujibu? Vitenguzi vya swala ni vingapi, unaweza kutujibu? Masharti ya swala ni mangapi, unaweza kutujibu hivi sasa tukikuuliza unaweza? Bali linsanu ala nafsihi basira. Haya maswali ninayouliza wewe katika nafsi yako wajijua mwenyewe kwamba mimi hapa sijui kitu, au mimi hapa ninajua hivi hivi sivijui. Swala za sunna wazijua? Kama wazijua, ni zipi ambazo unazozifanyia kazi na zipi ambazo huzifanyii kazi? Mawaqitu sala, nyakati za swala wazijua? Unavyoswali nyumbani kwako wazingatia nyakati za swala au unazingatia saa uliyokuwa nayo ukutani kwako au kwenye simu yako? Wewe hapo ulipo vipi masala ya swala zingine kuhusia ukiachana na swala za faradhi kama vile salatul eidain? Wajua salatul eidain wewe? Salatul khawf, Je, salatul khawf waijua? Salatul istisqa, dua ya kuomba mvua waijua? Swala ya kuomba mvua waijua? Je, salatul kusuf wa salatul khusuf wazijua hizo swala? Umeshawahi kuziswali? Maana yake ni nini? Vipi kuhusiana na salatul janaiz, swala ya jeneza? Wajua hiyo swala ya jeneza? Wewe unafahamu ya kwamba mwanamke wa Kiislamu anatakiwa aswalie maiti? Walijua hilo? Je, uliwahi kuswalia maiti lini wewe? Mama yako alifariki, dada yako alifariki, alifariki shoga yako, ulimswalia? Ni wangapi katika familia yako wamefariki umeshindwa kuwaswalia? Je, umeshindwa kuwaswalia kwa sababu hujui kuswali, ama unajua kuswali lakini hujui kama wewe unalazimika kisheria kumswalia maiti? Vipi kuhusiana na mlango wa as-sawm, saumu ya Ramadhan, saumu ya nadhiri, saumu ya kafara? Saumu waijua kweli wewe? Umesoma saumu? Vipi kuhusiana na nguzo za kufunga na masharti ya kufunga wayajua? Unapokuwa unafunga, unafunga kwa kuwa ni ada kwamba Ramadhani ikiingia unafunga, au zile adabu na malengo ya saumu unayajua? Umeyasoma? Umeyasoma wapi? Umesoma kitabu gani wewe kinachoelezea masala ya funga? Vipi kuhusiana na funga za sunna? Funga za sunna wazijua? Zipi unazozifanyia kazi? Zipi ambazo huzifanyii kazi? Vipi hukumu ya mtu ambaye ni mwanamke? Vipi hukumu ya mwanamke ambaye ni mjamzito, Ramadhani imemkuta, hana uwezo wa kufunga kwa kumwogopea mtoto wake aliyeko tumboni? Hukumu yake unajua? Vipi kuhusiana na mwanamke ambaye ananyonyesha na Ramadhani imemkuta, Ramadhani ya kwanza ana mimba, Ramadhani ya pili ananyonyesha, Ramadhani ya tatu ana mimba, Ramadhani ya nne ananyonyesha. Kila Ramadhani inayomkuta yeye ima ana mimba au ananyonyesha. Wewe kama mwanamke wa Kiislamu umewahi kufuatilia hiyo hali uliyokuwa nayo, Hali hiyo uliyokuwa nayo, nini sheria ya dini ya Kiislamu inasema? Jambo linakuhusu wewe hilo, halimuhusu mume wako. Mume wako habebi mimba wala hanyonyeshi. Anayenyonyesha ni wewe, na mimba unabeba ni wewe. Anayetokwa na damu ya hedhi ni mwanamke, si mwanaume. Leo ni wanawake wangapi wana madigrii, wana masters, wana PhD, tahara yake hajui, hedhi yake, damu ya hedhi hajui, wala hajui hukumu zilizowekwa na sheria dini ya Kiislamu kuhusu damu ya hedhi, hajui kabisa. Mbumbumbu, hakuna mbumbumbu kama yeye, mweupe kama vile maziwa, na wala hajisikii vibaya wala hajionei haya kwamba mimi nina miaka 40, mimi nina hedhi, nimepewa talaka nikiwa ndani ya hedhi. Je, talaka inayotolewa ndani ya hedhi inasihi ama hauisihi? Talaka mimi ndo ninaipewa talaka, talaka inanihusu mimi. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sura maalumu inaitwa suratu Talaq. Sura hii waijua? Kwanza waijua kwenye kumsafu iko sehemu gani? Alafu ukishaijua mahala ilipo wajua kuisoma suratu Talaq. Lakini maana ya suratu Talaq wajua? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe sura maalum inayoitwa suratu Talaq, na wewe mwanamke ndiye mpewa talaka, wewe ndiye mpewa talaka, alafu mpaka hapo ulipo na miaka 40, 35, 20, 10 na talaka hujui, wala suratu Talaq hauijui. Ujisikii vibaya wewe? Haujisikii haya? Hivi mnapokuwa mafundwa kule na wale mabibi na mashangazi, huwa mnafundishwa nini? Mafundisho suratu Talaqa au suratu Nisa au suratu Al-Baqara?
Mwafundishwaga nini kule? Ni kitu gani ambacho mkifundwa mwafundishwa ambacho ukiingia ndani ya ndoa kinakusaidia kutengeneza mafungamano baina yako wewe na Mola wako? Kwa nini makungwi wasijifunze suratu Talaq? Wanapokaa na mabinti wanaotarajiwa kuolewa wakawafunza suratu Talaq, sura muhimu mno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hukumu zote zinazofungamana na talaka zote amezieleza, namna talaka inavyotolewa, talaka ya kwanza, talaka ya pili, talaka ya tatu, eda ya mwanamke anayetokwa na damu, eda ya mwanamke ambaye hatokwi na damu, eda ya mwanamke ambaye damu yake inatatiza, leo imetoka kesho imekatika, leo imetoka kesho imekatika, eda yake atakaa vipi? Yote haya yameelezwa ndani ya suratu Talaq. Wewe mwanamke wajua? Au hili pia la suratu Talaq la muhusu mumeo, la muhusu mzazi, au la muhusu mtoto wako? Vipi kuhusiana na az-zaka? Az-zaka, zaka. Uliwahi kufuatilia mambo ya zaka? Wewe hapo ulipo unafahamu kiwango cha kutoa zaka? Mali unazozimiliki wewe, je, unazitolea zaka? Kama hujafahamu zaka ni nini, ni mali gani zinatolewa zaka, ni mali gani mimi nikizimiliki natakiwa nitoe zaka, huwezi kutoa zaka. Au wewe kwa akili yako inakutuma ya kwamba zaka anatoa mwanaume peke yake? Vipi kuhusiana na udhuhia? Uliwahi kuchinja wewe kwa ajili ya Idi ya mfungo tatu? Ama wewe kila siku ni mtu kupewa nyama za mgao? Ikifika sikukuu unatoka wewe na mume wako na watoto wako na mifuko, mnakwenda kupanga foleni kusubiria kupewa nyama za mgao. Wewe huwezi kuchinja. Kwani mbuzi anauzwa shilingi ngapi? Mbuzi anauzwa 100,000. Tuchukulie mbuzi anauzwa 150,000. Tuchukulie mbuzi anauzwa shilingi 300,000. Na hakuna mbuzi wa sampuli hiyo. Kweli wewe dada wa Kiislamu ndani ya miezi 12 umeshindwa kumiliki shilingi 300,000? Nguo unazozivaa, viatu ulivyokuwa navyo, simu uliyokuwa nayo, mbona vina thamani zaidi ya shilingi 300,000, 200,000, 150,000? Hivi uliwahi kufikiria kwamba wewe mwanamke wa Kiislamu hukumu ya udhuhia inakuhusu? Kwa maana wewe pia siku ya Eid unatakiwa uchinje? Uliwahi kulifikiria hilo? Huwezi kulifikiria kama haujasoma. Sasa haya ni mambo yanakuhusu wewe mwanamke wa Kiislamu, yanakuhusu wewe kama wewe. Usipoyajua dada yangu, lazima upate hasara. Vipi kuhusiana na hija? Uliwahi katika maisha yako kufikiria kwamba kuna ibada inaitwa ya hija? Je, wewe una uwezo wa kuhiji ama huna uwezo wa kuhiji? Je, una mpango wa kufanya ibada ya hija? Uliwahi kufikiria hata mawazo tu kwa kupitikia katika akili yako kwamba mimi ni mwanamke wa Kiislamu natakiwa nifanye ibada ya hija? Ama wewe wafikiria mikopo tu, kukopa, wafikiria kukopa, wafikiria kununua madera, michango ya harusi, mama wa mtaa, vikundi vya kina mama, vikoba ndio vimekujaa katika akili yako. Mama yangu, na wewe dada yangu, na wewe binti wa Kiislamu, napenda kukwambia ya kwamba haya maswali yote ambayo nimeyasema, vitu vyote ambavyo nimevizungumza, vyote ukivichunguza kwa umakini, kuanzia nilipoanza kuzungumzia masala ya tahara, nikagusia masala ya swala, nikagusia masala ya saum, nikagusia masala ya zaka, na hapa mwishoni nimezungumzia masala ya hija. Haya yote ni mambo ambayo yanakuhusu baina yako wewe na Mola wako.
na hayana uniaba. Usipoyajua huwezi kutekeleza kabisa, huwezi kutekeleza. Ukiyajua mambo haya ndiyo unaweza kuyatekeleza. Sasa basi tuchukue muda wa kutafakari. Kaa mwenyewe ujiulize, hivi mimi mwanamke wa Kiislamu kwa nini mpaka sasa haya mambo siyajui? Na kama unayajua basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Je, wayajua yote kwa ufafanuzi mzuri au wayajua kiasi kiasi? Ikiwa Allah amekujalia mambo haya unayajua, je, vipi utekelezaji wake? Vipi utekelezaji wake? Unayatekeleza ipasavyo au unaishi kwa mazoea? Kwa hiyo Allah Allah, dada yangu, mambo haya nilikwambia kuanzia tahara, kwa maana kwenye tahara kuna mambo ya hedhi, kuna mambo ya nifasi, kuna mambo ya udhu, kuna mambo ya maji, kuna mambo ya najisi. Sisi tunaulizwa maswali mengi sana na kina mama. Kuna mwanamke nakuuliza swali, unaamini ya kwamba huyu kitabu tahara hajui. Mtu anakuuliza swali, mtoto wangu amejisaidia na mimi tayari nimeshatawadha, nikimwacha bila ya kumsafisha mpaka nende nikaswali, nimalize kuswali, mtoto wangu atakuwa ameshajichafua. Je, ninaruhusiwa kwenda kumtawaza yule mtoto kumsafisha? Swali hili kuliuliza tu ni dalili ya kwamba wewe kitabu tahara hujasoma, na kama umesoma hujaelewa. Ina maana kwamba wewe hufahamu ya kwamba tofauti baina ya kushika najisi na baina ya kutokwa na najisi. Ni wanawake wangapi leo hii wakiwa ndani ya siku zao hawajui hukumu zao? Ni wangapi wanauliza maswali, ustadhi, mimi damu yangu inatoka leo inakatika leo. Damu si ya kutoka wewe, lakini si ujifunze basi. Na wanawachuoni wameandika vitabu chungu mzima wakielezea masala ya hedhi, masala ya nifasi. Bali kuna baadhi ya wanawake mpaka wanaolewa hajui kuoga janaba. Janaba pia ni la niaba. Au ndo wale wanawake wa zamani kwamba janaba anakuja kuogeshwa na shekhi. Kuna baadhi ya wanawake mpaka hivi tunavyozungumza hajui tofauti baina ya damu ya nifasi na 40. Kuna baadhi ya wanawake wanafahamu ya kwamba 40 ipo katika dini, kwa maana yeye akijifungua anahesabu siku 40, haangalii damu imekatika, haangalii damu inatoka, yeye anaangalia 40 tu. Allah Allah, kina mama someni hivi vitu nilivyowagusia hivi vina kuhusu wewe. Usipovijua wewe, usipovijua unakula hasara, havina uniaba hivi vitu. Sasa tafakari kwa makini, jiulize, kwa nini mpaka sasa mimi kitabu tahara sijui, kitabu sala sijui, kitabu saumu sijui, kitabu zaka sijui, kitabu alhajj sijui. Je, leo hii wewe unapata nafasi ya kwenda hija, unahiji vipi? Na kuhiji haujui, kujifunza kuhiji, na vitabu vipo, mashekhi wapo, walimu wapo, madrasa zipo. Someni mama zangu, someni dada zangu, someni mabinti wa Kiislamu, someni, isomeni dini yenu, someni vile vitu vinavyowahusu, someni vitu ambavyo usipovifahamu unakula hasara, huwezi kuvitekeleza kama hauvijui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anasema man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempendelea khairi humfahamisha katika dini. Haiwezekani mtu ambaye anaijua na mtu ambaye hajui wakawa sawa sawa. Na ninakusisitizia dada yangu na mama yangu, nakusisitizia kabisa, ukifanya ibada bila ya kuijua ibada hiyo, ibada yako haikubaliwi. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali ibada ya mtu mjinga, hakubali ibada hiyo, haikubali. Lazima ibada uisomee. Swala inakuhusu wewe, soma swala yako uitambue. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha swala na akawaambia masahaba zake, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama ambavyo mmeniona mimi nikisali. Je, wewe unavosali ndivyo alivyosali Mtume? Una uhakika gani? Sala yako umeisoma wapi? Sala yako unaichukua kwa mazoea, kwa kuwa mama na baba walikuwa wanasali, au sala yako unaichukua kutoka kwa Allah na mtume wake? Allah awahifadhi, awafanyie wepesi, awaongoze katika njia ya haki, awafungulie vifua muweze kuwa na hamu na mapenzi ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hasa katika yale mambo ambayo yanakuhusu wewe. Usipoyajua Allah atakuuliza wewe kama wewe, hatumuuliza mumeo. Mimi nitaishia hapa katika mhadhara wangu huu wa leo. Nimezungumza vitu viwili: mafungamano baina yako wewe na Allah katika upande wa tauhidi na imani, na nimezungumza kwa ufupi, lakini sehemu ya pili mambo ya kiibada ya kisheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakutaka wewe umfanyie yeye peke yake, uswali kwa ajili yake, ufunge kwa ajili yake, utoe sadaka kwa ajili yake, utoe zaka kwa ajili yake. Haya mambo Allah anataka umfanyie yeye peke yake, halafu haya mambo anataka uyafanye kwa utaratibu aliyouweka yeye. Jitahidini sana, jitahidini sana. Inshallah katika mhadhara utakaofuata tutazungumza sasa mambo ambayo yanakuhusu wewe mwanamke, lakini sasa yana mafungamano na watu wengine, si Allah wala sio mtume, mafungamano na watu wengine. Hayo tutayazungumza insha Allah katika mhadhara utakaokuja, ambayo hayo mambo pia usipoyajua lazima ule mwenzako umdhulumu, kwa sababu hautomtendea haki. Kwa hiyo mimi nitajitahidi katika mihadhara yangu kuyagusia kwa ufupi sana yale mambo yanayokuhusu wewe tu, ambayo lazima uyajue. Usipoyajua lazima upate hasara. Baada ya kuzungumza yote hayo, mimi tafunga mhadhara wangu kwa kuwakumbusha ile aya tuliyosoma jana, walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Allah amekupa uhai wewe, amekupa umri wa miaka 20, 30, 40, 50, 60. Umefanya nini katika huu ulimwengu wa Allah? Haujui siku yako ya kufa ni lini wewe. Jifunze dini yako, usije ukaja kujuta mbele ya Allah, majuto ambayo hayatokufaa tena. Umri unakwenda, wakati unakwenda. Soma dini yako, jifunze dini yako. Kwa hii aya hii itafakari kwa makini sana.
Pale Allah atakapowaambia watu awalam nu'ammirkum, hamkupewa nyinyi umri, hamkupewa muda wa kuishi duniani. Mwanamke zinduka, mwanamke achana na hayo mambo ambayo hayakuhusu. Unashughulika na vitu ambavyo havikuhusu. Haya niliyokueleza haya ndiyo anaotakiwa wewe ushughulika nayo, uyajue. Mambo ambayo usipoyajua Allah lazima akuulize, kwa sababu yanakuhusu wewe kama wewe. Insha Allah, kwa hapa tulipozungumza panatosha. Subhanakallahumma bihamdik.
Unasikiliza Mashobe Media.